Mheshimiwa mgeni rasmi Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, nina mtu mmoja wa mwisho ambao wao kama alivyosema mbunge ndio waliotupa heshima ya kutupa ekari 6 hapa. Nao ni Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Makiungu. Ninaogopa kujitwalia utukufu wao, japo sisi ndio tuliongoza vikao na kuhakikisha eneo linakwenda kwenye kanisa, lakini ruhusu mwenyekiti wa CCM wa kata hii aseme japo neno moja tu. Karibu ndugu mwenyekiti.
Kristo. Ndugu zangu, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Makiungu. Lakini mimi binafsi ninayo furaha kwa sababu tuko pamoja hapa kwenye maeneo yetu ya hospitali ambayo yako ndani ya eneo letu la kata, na kama walivyosema tulipata kwamba wanahitaji hawa ndugu zangu kuweza kuongezewa eneo. Tulikaa tukajadili, tukatengeneza urafiki. Tulipotengeneza urafiki basi mambo yakakubaliana. Kwa hiyo shirika hili tumeliongezea heka nzuri pale nyuma, wataendelea kufanya mambo yao. Na Chama cha Mapinduzi kata ya Makiungu pamoja na serikali yetu, basi tutakuwa bega kwa bega, tutaendelea kushirikiana na shirika hili ili liendelee vizuri. Tulitaka kutokujua zaidi, tukafikiria mambo kama matatu. Tulifikiria watu wa Paloti walikuja hapa kutaka kujenga mambo, yani hatukukaa vizuri. Wakaenda Paloti, wakaenda kujenga Siuyu. Alikuwa Sister Mary wa Puma, naye pia zamani hawakuelewelewa vizuri, basi wakaenda kujenga Puma. Sasa na hili lilipokuja tukasema wale wa Paloti walienda Siuyu, wengine walienda Puma, wale wafadhili. Sasa na hao wakiondoka, na tukaanza kufikiri wale wa Siuyu wangekuwepo hapa na wale wa Puma wangekuwepo hapa na hawa yani Makiungu yetu ingekuwa kubwa, ina maendeleo makubwa. Sasa tukaelekezana, sasa tukubali. Tukaamua tukukubali na tukakubali, na sasa tunaendelea vizuri. Na ndio maana mambo yanaendelea vizuri, na hasa sisi watu wa siasa, watu wetu wanafanya biashara na mambo yanaenda vizuri na hamna shida nyingi zaidi. Kwa hivyo nikawa tumetoa hili eneo, na mimi nikizingatia vizuri hospitali ya Makiungu imenilea. Nimelelewa chini ya Sister Dr. Boda, yuko Sister Catherine hapo na Dr. wangu Dr. Zena. Hawa ni mama zangu walionilea. Sasa nisingefanya fadhila kukataa. Kwa hiyo mimi sio na maneno mengi. Mimi nina furaha. Asanteni, tuendelee kushirikiana.
Asante sana.